Sasa kupitia kwa Senzo Mazingisa ameweza kufunguka zaidi juu ya tetesi hizi, nini ambacho kinaendelea, lakini pia kwa upande wa Simba wameweza kufunguka. Hebu ripota tuambie Senzo amesemaje?
Na asante studio, tunaambiwa kupitia Yanga kupitia kwa kaimu ofisa mtendaji mkuu Senzo Mbatha Mazingiza amethibitisha kuwasiliana na Berkane ya Morocco kuangalia uwezekano wa kumsainisha Clatous Chota Chama. Lakini akaenda mbali zaidi kwa kusisitiza kwamba si Chama tu, hata sasa star yoyote wa kimataifa kwenye dirisha dogo anampata na mkwanja wanao wa kutosha Jangwani. Star huyo wa zamani aliuzwa na Simba kwa Berkane hivi karibuni, huku ikielezwa kuwa kwenye mkataba wake wa miaka 3 kuna kipengele kinachoibeba Simba. Inaelezwa kuwa Berkane wakitaka Berkane anasema inaelezwa kuwa Berkane wakitaka kumuuza lazima wasiliane na Simba kwanza kama wanamtaka au hawamtaki kabla ya kumuuza pengine. Lakini kwa mujibu wa rekodi za soka, mkataba kama huo wa Chama wa vipengele vya mauziano wanaita buy back clause, Buy back clause uliwahi kuwahusu Memphis Depay alipouzwa na Man United kwenda Lyon na Alvaro Morata alipouzwa aliweza kuuzwa na Real Madrid kwenda Juventus ya Italia. Lakini Senzo alidai kuwa wanajua ubora wa Chama, lakini kwa sasa wanaiheshimu klabu yake ya RS Berkane na kwamba tayari Yanga imeulizia uwezekano wa kumpata na hawajapata jibu rasmi, huku dirisha dogo la usajili likifunguliwa Desemba 15. Anasema Chama ni mchezaji bora, hakuna klabu ambayo inakataa kuwa naye, na kwa sasa tunaiheshimu Berkane kwa kuwa bado wana mkataba naye, lakini ni kweli tumeuliza uwezekano wa kumpata na kama kutakuwa na uwezekano wa kumleta hapa tutamleta, alisema Senzo ambaye alifanya kazi na Chama wakiwa Simba. Unaona mambo hayo yalivyo. Hizo ndo taarifa zilivyo. Anasema tulikuwa na maisha hayo, anasema Senzo alisema hata hivyo Yanga yao ya sasa haiko katika unyonge wa kumkosa star yoyote ambaye wanamtaka, hasa akipendekezwa na benchi lao la ufundi au kamati ya usajili. Alisema jeuri yao hiyo inatokana na uimara wa uongozi wao, lakini pia uwezo wa wafadhili na wadhamini wao GSM, ambao hao kama kuna timu kwa sasa inaweza kuwapokonya mchezaji kama ambao haoni kwamba kuna mchezaji timu yoyote sasa inaweza kuwanyang'anya mchezaji ambaye wanamtaka. Lakini Senzo anasema tulikuwa na maisha hayo huko nyuma, lakini Yanga ya sasa sio rahisi ushindani nayo. Kutaka kumchukua mchezaji kisha ukafanikiwa kuwazidi, tuna ushawishi mzuri na nguvu ya fedha. Bwana, ndo maneno ambayo ameyazungumza Senzo Mazingiza, kaimu huyo namna hiyo.
Na asante ripota, hizo ndo taarifa ambazo zipo. Hii mambo ya kusema kwamba hawezi akarudi, basi kashasema hayo hapo. Lakini pia ripota, tumesikia kuna neno pia limetoka Msimbazi, na wao wanasemaje kuhusiana na Chama kurudi kuichezea Yanga?
Mmoja wa viongozi wa Simba jana alipiga story na Talent Online TV na kusema kwamba Yanga wanajifurahisha, kwani kwa mujibu wa makubaliano na ya mnyama na Berkane, Chama hawezi kuuzwa popote ndani ya miaka 5 ijayo bila Simba kuhusishwa. Alidai kwamba kama wao watakuwa hawamhitaji Chama ndipo watawaruhusu Berkane kumuuza popote, lakini si ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini rekodi zinaonyesha ni ngumu watani hao wa jadi kuuziana star kama huyo. Hizo ndo taarifa ambazo zipo hapo Msimbazi, lakini pia pale Jangwani. Mimi niseme sina la ziada, nirudishe mic hii kwako studio.
Asante, mimi niseme tu kazi yangu ni kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja mbalimbali vya michezo, iwe hapa nyumbani au kimataifa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa pia wa kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Instagram, Facebook na YouTube tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kufikia hapo niseme nitamatishe, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Kumbuka tuna vipindi vyetu vingi, kwa hiyo kubwa zaidi ni kuhakikisha unakaa na sisi kwa kubonyeza button nyekundu ambayo inasomeka subscribe. Lakini kama ushafanya hivyo haina haja, maana utakuwa sasa unatoka katika familia ambayo ulishajiunga ya Talent Online TV. Asante, tukutane tena next time. Mimi sina la ziada. Ciao.